Muda kama wa saa 5 hivi tukiwa maeneo ya kazi, alitokea mtu mmoja ambaye alikuja kama mteja dukani anapouza spare za pikipiki. Wakati huo pale kulikuwa na vijana watatu, wawili wakiwa ndani ya duka, mmoja alikuwa kwa nje. Basi na mimi nikawa maliza shughuli zangu nilizokuwa nafanya, basi nikarudi nikawa naelekea yale mazingira waliposimama wale. Wakati huo akiwa ameongezeka mtu mmoja, ambaye huyo mtu mmoja alipofika pale alimgusa kijana mmoja aliyekuwa mazingira yale. Alivyomgusa, mimi ninavyoenda pale yule jamaa akawa ananiambia, bwana blaza, huyu jamaa amenigusa, alivyonigusa najisikia tofauti, nishikie kwanza simu yangu hii. Kwa hiyo wale watu wanavyokunjana na mimi nikabidi nisogee nichukue zile simu. Ninavyosogea pale na mimi ile hali aliyoniambia yule nikawa na mimi imenipata ile hali. Kwa hiyo kanibidi mimi ni chapu nikimbie niende nijiangalie chooni, kweli nikakuta na mimi hali imenipata. Kwa hiyo basi hiyo hali ni hali ambayo uume unakuwa unaingia ndani kwa kasi.
Ni hali gani ambayo iliwapata?
Unaingia ndani kwa kasi. Basi kabidi na mimi nirudi ili tusaidiane kumweka chini ya ulinzi yule jamaa. Kweli tukafanikiwa, tukawa tumemuingiza ndani ya duka pale, tukamweka chini ya ulinzi. Basi tukawa tunamuuliza, bana, kabla wewe hujaje sisi hatukuwa na hii hali. Sasa inakuwaje wewe ulivyofika hapa alafu sisi ndo tunakuwa hivi? Kwa hiyo jamaa tukawa tunamhoji, bana, hili begi ulilonalo hiki begi kidogo kina nini? Basi baadaye yule jamaa anavyotoa lile begi lake ikaonekana kwenye lile begi alikuwa na gunzi, lakini na ikadondoka gunzi, ikadondoka na 50 kwacha. Kwa sababu tayari ilikuwa ni purukushani pale, yeye anaangalia namna ya kujiokoa, na sisi tukaona huyo akiondoka bila kumaliza hii tatizo itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tukabidi tukae naye pale pale, watu wakajaa. Basi mwisho wa siku wakabidi tumpeleke kwa raia kule. Baadaye wakampiga sana tu, lakini baadaye tukabidi sisi tena ndo tuingilie ile hali ili wasimuue. Basi baadaye tukafanikiwa kumleta polisi, lakini wakati huo huo akawa ameongezeka tena mtu mwingine watatu. Na tukiwa mazingira ya polisi tunasikia tena nyuma huko wanatuambia kuna watu wengine tena wawili wamekamatwa kwa kesi hiyo hiyo. Kwa hiyo tukajikuta wahanga tukaongezeka mpaka kufika jioni tukajikuta tumefika watu watano. Lakini wakati huo huo kuna mtu mwingine alisikia ya kwamba bwana hawa watu wamekamatwa namna hii. Na yeye akabidi aje. Yeye hicho kitendo alifanywa toka Jumamosi. Kwa hiyo na yeye tukajikuta tumekuwa watu sita pale. Kwa hiyo ndo mambo yako hivyo, sio story tena. Tulikuwa tunasikia Kongo, mara Zambia, mwishowe tukajikuta na sisi ametukuta haya hiyo. Kwa hiyo
Hebu tuweke wazi kwa maana hiyo, utuambie kama kuna watu wanaiba nyeti za wanaume na wanaibaje ibaje.
Yaani kwa ujumla ni inaonekana hizi ni imani za kishirikina kwa mantiki ya kwamba mtu mkigusana au muda mwingine akikutazama mkitazamana, ili mradi tu mmesogeleana. Wewe kuna hali fulani utajisikia kwenye nyeti huku utasikia ganzi. Ukisikia ganzi ukienda kuangalia ndo unakuta uume unapotea. Wengine zimepotea kabisa unakuta hata kichwa hakionekani. Kwa hiyo
Kwa hiyo mara baada ya hiyo hali kuweza kuwakamata hao watu, ni kwamba nyeti zinarudi zenyewe automatically au kuna kitu wanawapa?
hamna wanachokupa kwa sababu kwa jana kwa namna walivyokuwa hamna walichokitoa. Zaidi zaidi tulikuwa tunaongea tu bana, kama nyie ndio mmefanya haya na basi rudisheni. Kwa hiyo mwisho wa siku tukabaki tu, wengine wapelekwa hospitali wakarejeshwa muda mwingine hapa polisi, lakini bado lakini watu tulivyorudi nyumbani usiku, kila mtu kwa namna yake akaona kuna nafuu kidogo kuliko ilivyokuwa asubuhi au mchana pale.
Kwani
Lakini yani mpaka saizi hamna kinachoendelea zaidi.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa ni kipi ambacho kinaendelea sasa?
Kama hivi sasa hivi umetuambia twende kwanza hospitali tukafanye uchunguzi kidogo, alafu ndo turudi tena polisi.
Labda wewe kwa jana na nyeti zako zilirudi baada ya muda gani?
Yaani inarudi, lakini sio kwa kile kiwango ambacho wewe unakuwa unajijua, kwa sababu naamini kila mtu anakuwa anajijua maumbile yake jinsi yalivyo. Kwa hiyo inakuja, lakini unaona kabisa hapa bado. Na hilo ndio linalotia sana wasiwasi kwamba kwa nini iwe hivi. Kwa hiyo hilo ndio wasiwasi mkubwa huko hapo.
Labda mpaka sasa nyeti zako zinafanya kazi?
Kwenye kufanya kazi haziwezi, kwa sababu kwanza uko under pressure.
Kwa hiyo hayo yote yanaweza kama maybe akachangia pia. Kwa hiyo ndo mambo kama hayo.
Hii imewatia hofu kiasi gani?
Ni kiasi kikubwa sana, kiasi kikubwa sana. Ni basi tu hatuna namna, inawezekana mtu ungebaki hata nyumbani. Lakini sasa mazingira yalivyo itabidi uje kazini. Na ukija kazini mtakutana na watu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli ni Mungu tu atusaidie. Mungu atusaidie. Kama hao wachache waliopatikana basi wahojiwe, waonyeshe hata hao kama kuna watu wanawatuma basi waweze kupata source ya hicho kitu. Ni wapi kinatokea, ni nani anafanya na anafanya kwa ajili ya nini.
Ni mwanga wa tukio hili la kuguswa na uume kupotea. Hii sio stori, ni kweli. Ni mwenyewe imenikuta dukani. Mtu alinigusa bega la kulia. Alivyonigusa tu nikahisi ganzi kama kupigwa sindano ya ganzi. Hapo hapo nikawa nachungulia mzigo, nikaangalia chooni. Kwenda chooni kuangalia uume unapotea, unaenda kwa spidi, hata ushikilie bado unazama ndani. Ndipo nilipotoka nje kumkuta jamaa aliyefanya hilo tukio. Na kwamba bwana, nirudishie mzigo wangu. Akasema bwana, mimi tuna bosi wetu. Na huyo bosi akawa tayari yeye ameshatangulia kituoni. Kwa hiyo ndipo tulipomchukua na kumleta kituoni huku. Kwa hiyo ndo tunasubiri taratibu ziendelee hapa za kiserikali. Ili tujue.
Pengine hii kwa wanaume wa Tunduma kwa kiwango gani imewatia hofu?
Imewatia hofu pakubwa sana. Watu wanaogopa saizi sana. Saizi mtu usijaribu kumgusa, unaweza ukapigwa pasipo kosa. Kisa tu kumgusa mtu. Kwa sababu wameshajionea na wameshajidhihirishia. Tulikuwa tunasikia tu kwamba mambo yapo, lakini sisi kama wahanga ametukuta. Na ndio maana tunaongea kwamba kwa jamii wajue hivi vitu vipo, sio story wala sio uongo. Vitu vipo reality kabisa.
Asante sana.
Ndio.
Dr. Steven Kawogo, mganga mfawidhi kituo cha afya Tunduma. Toka jana tumepokea majeruhi watano na mwili mmoja wanaosadikika kwamba wamepigwa na raia kwa sababu mbalimbali. Na katika hao majeruhi, majeruhi wa mmoja jana alipokelewa lakini baadaye akafariki. Lakini pia leo mchana tumepokea majeruhi wanne ambapo mmoja amefariki. Na tumepokea mwili mmoja kutoka uraiani pia, na inasemekana kwamba kapigwa na raia na ikafariki. Kwa ujumla wanakuwa sita, majeruhi watano na mwili mmoja. Kwa katika majeruhi wale watano, wawili wamefariki. Kwa hiyo miili iliyopo mochwari ni mitatu. Majeruhi waliopo saizi ni watatu pia. Majeruhi wawili wana hali si mbaya, lakini majeruhi mmoja kidogo hali yake ni mbaya, lakini pia ni raia wa Zambia. Sasa bado hata ndugu hawajapatikana, lakini pia tunafanya utaratibu kama tunaweza kumpa rufaa kwenda mbele. Majeruhi ni kati ya umri wa miaka 35 mpaka 51, ndio hao ambao tumewapokea. Pia tumepokea hao ambao wanalalamika ambao ni wahanga, tumepokea wawili, umri kati ya miaka 20 mpaka 30, lakini baada ya kufanya uchunguzi hakukuwa na tatizo lolote, wote walikuwa na maumbile yao yako kawaida.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.